Bwana Yesu asifiwe. Tukidumu kutulia kwa utulivu, hebu tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante Baba kwa wema wako na sifa zako zilizo kuu. Asante Mwokozi kwa kutupatia nafasi nyingine tena hii ya leo, siku ya asubuhi ya leo. Mtumishi wako anapokwenda kupanda kwa mafundisho makuu, Pastor Warumbe, ninamkabidhi mikononi mwako. Mtumie jinsi upendavyo wewe, tukasikie sauti yako kupitia yeye, nasi kambi ili tukapate kubarikiwa kila mmoja. Sifa na utukufu zizidi kukurudia kwako, ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Makambi jiji la Tanga 2021. Unajua, nimegundua kuna wengine watafahamu hii salamu Jumamosi. Hebu naomba nirudie tena. Kambi la jiji la Tanga 2021. Basi Bwana awabariki sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo na kwa ajili ya juma hili la pekee la makambi ambao naamini kabisa tutabarikiwa kwa namna moja au nyingine. Leo tumeshaanza vipindi kwa kile kipindi cha maombi ya asubuhi na kipindi cha uimbaji, na sasa kipindi kilichopo mbele yetu ni kipindi cha mafundisho makuu. Na ninaamini kwamba tunapozungumza neno mafundisho makuu haliwezi kuwa neno jipya sana kwa Waadventista wa Sabato, na ninaamini kabisa tulishajibu baadhi ya maswali kuweza kuhusiana na habari ya mafundisho makuu. Lakini hili nisiwe na kuhisi, labda niulize tu sasa kama mwalimu wa somo, tuna mafundisho makuu mangapi? Tuna mafundisho makuu 6. Basi yani tu kwa hilo jibu hilo linaambia kwamba usipoteze muda, endelea. Kambi la mwaka huu tuna fundisho linalohusiana na pambano kuu, ambayo wenyewe katika ile imani za msingi yenyewe inakuwa ni imani namba 8 ambayo inasema pambano kuu. Jana Pastor Msangi wakati anaanza maelekezo na mafundisho alifanya utangulizi ulioshiba na mzuri sana. Sasa na mimi nitaanzia pale pale ambapo jana alikomea Pastor Msangi kwa ajili ya hili fundisho la pambano kuu. Jambo la kwanza ambalo ningetamani sana Wote tuelewe, jamii yote ya wanadamu wote yote wapo kwenye kitu kinachoitwa pambano kuu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi na inayoeleweka kwa usahihi, hili pambano kuu hakuna aliyeachwa pembeni. Wanadamu wote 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 wote, yaani wale wanaokuja ibadani na wasiokwenda ibadani, wanaoenda makanisani, wanaoenda misikitini, wanaoenda na wengine ambao hawajawahi kuona mlango wa kanisa au mlango wa msikiti, wote wapo katika pambano, wote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasema mimi labda nipo katikati hapo ninasikilizia sikilizia. Hapana, wote walio katika sayari dunia hii wapo katika pambano, na hili pambano kuu ni pambano dhidi ya Kristo na Shetani, ni pambano dhidi ya nuru na giza. Na habari si ni njema au ni mbaya, hakuna katikati. Yaani wewe hapo ulipo unaweza ukachagua kwamba kwenye hili pambano nichague kuwa upande gani, lakini hakuna neutral ground. Neno langu la kwanza la kufahamu kwenye Kiingereza ni neutral ground. Nilielewaje? Muda hautoshi kuelezea. Hili pambano halina neutral ground, yaani halina uwanja wa katikati kwamba ngoja nikae hapa nisikilizie, haina. Na kwenye hili kambi na makambi na mafundisho yote ambayo unasikia yana lengo la kukusaidia, yana lengo la kunisaidia katika hili pambano, nipambane nikiwa upande upi, maana mwisho wa yote upande mmoja lazima ushindwe na upande mwingine lazima ushinde. Kwa hiyo katika mikutano yote na mahubiri yote na nyimbo na Biblia na lesoni na roho ya unabii, zote yana kazi moja tu, kukusaidia hivi vita upigane ukiwa upande upi. Lakini vitani tayari umeshaingia. Yaani wewe tu ulipozaliwa umeingia kwenye pambano. Sasa una kazi tu moja ya kufanya, nipigane hivi vita nikiwa upande upi? Upande unaoshinda au upande ambao utashindwa milele. Tusome na Biblia mafungu machache, ila hilo lazima ulielewe kwamba jamii yote sasa imo katika pambano kuu baina ya Kristo na Shetani, dhidi ya tabia ya Mungu, sheria ya Mungu na utawala wa ulimwengu wote. Mapigano haya yalianzia mbinguni. Sasa hapo ndipo utaelewa kwamba hivi vita na pambano hili kuu kweli ni pambano kuu, maana vita vyake vinaanzia mbinguni, mahali ambapo wanaishi malaika, mahali ambapo hapana dhambi, mahali ambapo viumbe vyote vilikuwa ni vitakatifu, lakini huko ndiko pambano lilipoanzia. Sasa sikiliza maelezo yafuatayo. Mapigano haya yalianzia mbinguni wakati kiumbe aliyeumbwa na kutunukiwa uhuru wa kuchagua.
Pambano utagundua una uhuru wa kuchagua kabisa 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 kabisa. Na useme kwamba mimi nimelazimishwa. No. Kwenye pambano hili ni lazima kuchagua, unachagua. Anasema kwa kujiinua akawa shetani mpinzani wa Mungu, na akaongoza sehemu ya malaika katika maasi. Yaani hili pambano ilichukua mpaka baadhi ya malaika. Ndio maana tunapoendelea na hili fundisho la pambano kuu, kama mkao. Maana kama kitu kimechukua mpaka malaika, inabidi wewe ukae mkao. Sikiliza haya maelezo, anasema akapenyeza roho ya uasi katika ulimwengu huu alipowaongoza Adam na Hawa kwenye dhambi. Dhambi hii ya kibinadamu ilikuwa ni matokeo ya kupotosha sura ya Mungu katika wanadamu wote. Uchafuzi wa ulimwengu ulioumbwa, mwishowe utekelezwaji wakati wa gharika iliyoenea ulimwenguni pote, ikitazamiwa na viumbe wote. Dunia hii ikawa uwanja wa pambano la ulimwengu wote, ambalo kutokana nalo haki ya Mungu, upendo wa Mungu hatimaye itathibitishwa katika kuwasaidia watu wake ambao wapo katika pambano. Anamtumia Roho Mtakatifu na malaika watiifu kuongoza, kuwalinda, kuwategemeza kwa njia ya wokovu. Sasa ninaomba tuweze kuwa na tafakari hii. Moja, lazima ufanye maamuzi ya kuchagua. Sio kuchagua kuingia kwenye pambano. Kwenye pambano ushaingia. Yaani hapa ambacho wewe unachagua ni kwamba upambane ukiwa upande upi. Na kwenye hili somo mimi nitakuwekea pande zote mbili na wewe utaziona, lakini mwisho nitakutia moyo, chagua upande unaoshinda. Sasa sikiliza kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12. Nitasoma lile fungu lile la 4 mpaka fungu la 9. Anasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu, kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 260,000. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika Unaposoma mafungu unasema kwamba lakini sasa mchungaji, huyu shetani huyu aliyekuwa anaishi mbinguni na huko mbinguni akashindikana, hapa duniani vipi? Tulia nikueleze. Katika mwanzo kabisa wa pambano alivianzisha vile vita mbinguni, na baada ya kuvianzisha vile vita mbinguni, pale mbinguni hakushinda. Na kwa sababu hakushinda, alifukuzwa katika makao ya mbinguni. Maana yake ni hii: ukiamua kupigana vita hivi ukiwa upande wa shetani, ninakuthibitishia kamwe hautashinda. Maana alipoanza yeye kule mbinguni na malaika waliomuunga mkono na wengine ambao walibaki katikati, mara baada ya vita anasema kwamba hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana mbinguni. Na kwa sababu hiyo nataka nikueleze habari njema, katika hivi vita walio upande wa Yesu peke yao watashinda. Kwa hiyo mimi ninakuchagulia tu mwanzoni kabisa wa hili somo, chagua kupigana hivi vita ukiwa upande wa Kristo, una uhakika wa kushinda. Lakini ukiwa upande wa huyu adui, hata kama unaweza ukajiona ni mjanja mjanja na nini, nataka nikuthibitishie huwezi kushinda. Sasa sikiliza maneno yafuatayo. Maandiko yanadhihirisha kuwepo pambano kali baina ya wema na uovu. Sio pambano lele mama, ni pambano kali dhidi ya wema na uovu, baina ya Mungu na shetani, pambano ambalo limejumuisha ulimwengu wote. Kujifunza jambo hili litakusaidia kujibu na kuelewa kwa nini Yesu alikuja ulimwenguni. Siri ya pambano baina ya wema na uovu ilianzia mbinguni kama ambavyo nimeshaeleza. Asili ya pambano ni nini? Asili ya pambano ya hivi vita dhidi ya uovu na wema, asili yake ni nini? Isaya sura ya 14. Isaya sura ya 14 tutasoma fungu lile la 12. Anasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliowaangusha mataifa. Sasa asili ya pambano, maandiko yanasema kwamba hiki kiumbe kilichoumbwa, kiumbe malaika, labda nikusomee kwanza kitabu cha Ezekieli ndipo uelewe kidogo. Maana nikisema kwamba sasa kwa nini Mungu alimuumba malaika, alimuumba shetani? Maana yeye anafahamu na anaelewa. Mungu hakuumba shetani, aliumba malaika mwenye uwezo na uhuru wa kuchagua. Ndio maana hata wewe leo utagundua kwenye hili pambano, unapoamua kuwa muovu na muasi na unapoamua kufanya dhambi yoyote, Mungu hajaumba mzinzi, hajaumba mlevi, hajaumba mwabudu sanamu, ila amemuumba mwanadamu mwenye uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo hata hivyo mpaka leo bado una haki na uhuru wa kuchagua. Sikiliza kitabu cha Ezekiel sura ya 28. Kitabu cha Ezekiel sura ya 28, uone kitu asili ya pambano. Ezekiel sura ya 28, asili ya pambano. Kitabu cha Ezekiel ile sura ya 28 Tutaanza na lile fungu lile la 13. Anasema ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na nyakuti, samawi na zumaridi na baramani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Wewe kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nawe nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe ya moto. Sasa hapa ninaomba uelewe kiumbe hiki ambacho tunapambana nacho na ambacho baadaye utagundua tukiendelea. Mimi kama Warumbe, wewe kwa jina lako, kiumbe hiki hautakiweza kirahisi rahisi unavyofikiri, ila kwenye siri ya pambano tutaona namna ya kupambana na hiki kiumbe. Yeye alikuwa ni kiumbe aliyekaa katika mlima mtakatifu wa Mungu. Kwa lugha rahisi ni kwamba kiumbe hiki ambacho kinaitwa Lucifer na Shetani alikaa mbinguni na aliumbwa akiwa mkamilifu. Na ukitaka kuelewa kerubi afunikaye, rudi katika fundisho la agano, wakati Mungu amemwita Musa na kumwelekeza namna ya kuweza kujenga lile hema na kujenga lile sanduku. Akamwambia hizo sanduku ambazo utakuwa umejenga na umeweka amri 10 za Mungu, utaweka zile mbawa za kerubi afunikaye. Maana yake ni kwamba huyu malaika shetani alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifunika mapenzi ya Mungu, yani wameyazingatia, wakielewa, wakiyatunza. Ila shida, uovu ulipoonekana ndani yake. Nataka nikuambie habari hii, wanadamu ni wazuri na waungwana na wastaarabu kabla uovu ulionekana ndani yao. Yaani wewe hapo ulipo una mume mzuri, munasali naye vizuri, ni kwa sababu uovu. Juzi kati, kama si mwaka jana ni mwaka juzi, mlisikia kwenye vyombo vya habari, mwanaume aliyemuoa mke wake, baada ya kumuoa mke wake, ili apoteze ushahidi, akachukua magunia ya mkaa akachoma mwili wa mke wake magunia matatu, mpaka akahakikisha mwili wote umepotea na kuteketea. Nataka niwaambie, na huyu mwanaume aliyetenda hii kitendo, huyu mama wa watu na dada wa watu alimuona ni mstaarabu alipomwendea na kumchumbia na kumweleza hadithi nzuri. Mwisho wa yote wakakubaliana, wakaenda kuishi. Alikuwa mzuri kabla uovu haujaonekana ndani yake. Yaani nataka nikwambie wewe hapo ulipo, ukiamua kuwa Mkristo mzuri utakuwa mtu mwema sana, lakini utakapoamua kuruhusu chembe za uovu ndani yako, kuna watu ambao wamebaki historia, sema huyu jamaa usimuone hivi Na mifano yao ni mingi sana ya kuweza kueleza. Mwanadamu au kiumbe huyu alikuwa mkamilifu na mwema na mzuri kweli kweli, lakini uovu ulipoonekana ndani yake ilikuwa ni balaa. Na hii dunia leo inateseka sana kwa sababu ya kiumbe huyu ambaye alikuwa mwema na mkamilifu, ila bahati mbaya sana anasema kwamba uovu, anasema kwamba wewe ulikuwa kerubi mwenye mafuta ufunikaye, nami nikakuweka juu ya mlima mtakatifu. Ila uovu ulipokuja kuonekana ndani yake, anasema alitolewa kwa nguvu katika mji wa Mungu. Maana yake katika hili pambano wote ambao watakuwa mfuasi wa shetani, tutaangalia baadaye, hawataweza kuingia na watatolewa kwa nguvu. Na unajua habari njema hii, kila mmoja anatamani kwenda mbinguni. Ndio maana unaweza kukutana na mlevi, kama nimekuona wewe labda ni Msabato, Mluteri, Muislamu, alafu unafanya vitu vya ovyo tofauti na imani yako, anakuambia yaani wewe ukiingia mbinguni na mimi utanikuta nimeketi. Yaani na yeye na ulevi wake anatamani umkute wapi? Sikilizeni niwaambie habari njema hii. Katika pambano kuu mwanadamu ni mzuri tu. Yaani ndio maana hapo mbeleni tutatiana moyo viongozi wa kanisa, wachungaji, wazee wa kanisa, baba wa familia, jitahidi sana kuwasaidia wanao waishi katika upande, wapigane wakiwa upande wa Kristo. Ikitokea bahati mbaya uovu ukaingia ndani yao, utakuja kuona vitu vya ajabu ambavyo hujawahi kuona tangia dunia hii imezaliwa. Omba sana Mungu katika maisha yako kila siku, pigana ukiwa upande wa Kristo. Sikiliza, Lucifer alikataa kuridhika na hadhi aliyopewa, akanuika kudai makuu. Sasa nina mwelewe vizuri. Uovu ambao leo unauona unaenea duniani, chanzo chake kilikuwa ni kiburi na kutoridhika. Na sasa nataka nikutie moyo wewe kama msafiri anayeenda mbinguni na aliyeamua kupigana kwenye pambano akiwa upande wa Kristo, lazima ukemee kwako moyo wa kiburi. Nikusomee kwanza ya mafungu kabla sijatoa maelezo. Maana mafungu mengine lazima kwanza uyasome vizuri kabla ya kutoa maelezo mengine. Isaya 14. Some kwanza haya mafungu kwanza, alafu baadaye nitakupa maelezo muhimu sana katika pambano. Maana hii kitu lazima ukifahamu na ukielewe. Na bahati mbaya sana shetani, tutakuja kuona baadaye huyu malaika anachokifanya kwetu. Isaya 14. Isaya sura ya 14, nitasoma fungu la 12. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye wapi? Sasa ngoja niwaambie siri kubwa nzito. Namba moja, Moyoni. Yaani wewe ukimwona mtu, na ndio maana katika hili pambano mimi huwaga ninawatia moyo sana. Sema bwana, mimi nimeteleza, nimeteleza. Nataka nikwambie hakuna kuteleza. Dhambi yoyote unayoifanya lazima moyo umeuruhusu moyo wako. Pastor Msangi Kaambia, najua mchungaji, nimeteleza. Yaani hapo unaongea na kijana amempa binti mimba. Baba, nimeteleza mchungaji. Yaani wewe uteleze uanze kwenda kutongoza, umeteleza. Unamchukua bado ndio ni utelezi, unaenda mpaka mnaenda mimba, tumeteleza. Moyoni. Maasi yote na maovu yote yanaanzia wapi? Na katika hili pambano, kama kuna kitu kinapaswa kisalimishwe kuliko yote, moyo. Na hii tunaangalia hapa, moyo wako unawezaje kusalimisha? Huyu yeye ameanzia moyoni, na alipoanzia moyoni, Biblia inasema kwamba akasema kwamba nitainua, yaani ule moyo wa tamaa wa kutokuridhika. Kwani wewe nikuulize swali, wale ambao serikalini ni mafisadi, kinachopelekea wawe mafisadi nini? Kutoridhika. Anapewa mshahara, lakini kwa sababu ya huyo adui amejenga roho ya kutoridhika, kwa hiyo lazima haibe zingine. Kwani nikuulize swali, msikilizaji na mtazamaji, unasikia hii kipindi, nikuulize swali hivi, kwani kinachompelekea mwanaume kumwacha mke wake nyumbani anaenda kutafuta mwanamke mwingine ni nini? Ni nini? Na ndio maana hivi vitu lazima uvielewe kwa usahihi. Yaani dhambi zozote. Haya, nirudi sasa, wale mnaotoa zaka, kile kinachopelekea ule zaka nini? Si uridhiki. Unadhani kwamba ukitoa utafilisika. Nani chanzo chake? Ibilisi. Hakuridhika na matokeo yake sasa ndio sasa anafanya na bahati mbaya sana leo amechukua mradi amepeleka na amerudisha watu hawaridhiki, na wameenda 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 na ujinga wa shetani na huyo adui ambaye tunasema habari zake. Na katika ili pambano anachokifanya ni kupeleka wanadamu wasiridhike. Na ndio maana leo hata wamewapeleka watu wamefika mbali, Pastor Msangi, mpaka mtu afika mahali haridhiki na sura yake. Yaani anaiangalia sura yake haridhiki nayo. Kwa lazima aende akajikoboe koboe, anadhani kwamba na hapo ukijikoboa hautaridhika bado mpaka umesalimisha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninafundisha pambano kuu, lazima uielewe. Na wewe ukijiona kwamba kila siku na nyakati zote wewe unaishi maisha ya kutoridhika tu, yani ni kutoridhika tu, kutoridhika tu, yani wewe ni mtu wa nini nini hasa tuko kwenye makambi hapo, umepewa chakula sahani yako, unaridhika tu, umeshaona mbona mwingine amepewa kingi, mimi kidogo, yani ni moyo tu wa kutoridhika ridhika tu, na hata ukijaziwa bado hautaridhiki. Kuna kale tamaa. Yeye akasema hakuridhika. Alafu kitu kingine kibaya, kwa sababu ya kutoridhika akasema nitapaa, nitafanana na nani?
Na yeye aliye juu.
Sasa hapa ndipo kuna asili ya pambano, na hapa lazima mtulie vizuri. Hapa ndipo pana asili, na hapa ndipo palipo na mtetemo, na hapa ndipo palipo na maovu yote na maasi yote. Maana shetani alisema mimi siridhiki, sababu hiyo nitafanana Ninaombeni msikilize. Katika hili pambano, shetani ambacho anakiwinda na anakitafuta, anataka afanane na nani? Sasa hapo ndipo itabidi ukae mkao wa kusikiza vizuri. Na hapa ndipo kwamba wengi tumepigwa kwenye hili pambano. Tena kirahisi sana. Tumepigwa kirahisi sana. Sasa baadaye tunakuja kuona kwamba na unajua hii tutaenda kusoma muda mrefu. Haka kamchezo ndiko alikomfanyia nani Hawa pale kwenye bustani ya Mungu. Kwenye bustani ya Edeni. Maana hapa amesema nitafanana naye aliye juu. Anapoenda kumjaribu Hawa ili amwangushe, alimwambiaje? Siku mtakapokula matunda mtafanya nini? Shetani aliambia watakufa. Isipokuwa atafanyaje? Yaani kile ambacho alikuwa amekidhamiria, akasema kabisa kwamba mimi nitainua kiti changu, nitafanana naye aliye juu. Ndicho hicho hicho alikipeleka kwa huyu anayeitwa Hawa, ambaye ndio leo tutasoma habari zake katika mambo ya uasi wote. Akamwambia lugha ile ile kwamba sikilizeni, siku mtakapokula mtakuwa kama. Yaani hapo ninataka nitulie kidogo, maana hapo tutacheza sana sana hapa ili uweze kuona. Na unajua, ngoja niwaambie, pale kwenye bustani ya Edeni hakuna kitu kipya shetani alifanya isipokuwa alicheza tu na akili zao. Maana Biblia inasema kwamba kwa mfano na sura ya Mungu alimuumba mwanaume na nani? Maana yake ni kwamba walikuwa kwenye sura na mfano wa nani? Lakini shetani akamwambia kwamba mtakuwa kama nani? Alikuwa ana jipya. Ila ambacho alifanya ni nini? Nitakwambia hapo mbeleni. Hapo mbeleni nitakueleza kile ambacho shetani alifanya katika ili pambano, ili sasa apate wateja wake wa kwanza. Kile ambacho alifanya apate wateja wake wa kwanza. Anasema, sikiliza, anasema alikataa kabisa. Sasa baadaye sasa mwanadamu aliingia kwenye hili pambano. Sasa hapa ndipo nataka ukae. Yaani hapa ndipo nataka ukae. Ukae. Na kama ulikuwa hujaanza kufungua Biblia, hapa nitakuomba ufungue Biblia. Hapa. Wewe uliingiaje? Maana hii vita ni vya wenyewe. Sasa uliingiaje wewe? Twende Mwanzo sura ya 3. Twende Mwanzo sura ya ngapi? Wewe, mimi niliingiaje kwenye hili pambano? Hili ambalo limeanzia mbinguni. Na sasa hapa nitaomba twende pole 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 pole. Fungua Biblia yako. Yale ambayo hayafungua sasa ifungue. Na hapa yani kaa kabisa uko umetulia. Sahau mawazo yote, sasa twende. Tunaanza. Mmeshafika? Mmeshafika? Mbona mtii moyo? Mmeshafika? Haya. Tunaanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya mti wa bustani. Mnasikia ako ka swali. Mwanadamu aliingiaje kwenye pambano? Na sasa Anahusikaje? Moja, anasema shetani alipotaka kumkamata mwanadamu, namba moja, alitafuta nyoka, na usidhani nyoka alichukuliwa hivi hivi. Anasema alikuwa mwerevu kuliko hamjaitikia vizuri hapo. Alikuwa nani? Kuliko. Maana yake ni hii, ninaombeni mtulie msikie vizuri. Katika habari ya hili pambano, ninaomba msikie vizuri. Kwenye hivi vita vya pambano kuu, shetani hatumii vitu vidhaifu. Ndio maana akamchukua mwerevu. Yaani akamchukua nyoka ambaye alikuwa ni mwerevu, ni mjanja, ana title, ana sifa kuliko wanyama wote pale katika bustani ya Edeni. Yaani aliyekuwa yani sijui nitumie lugha gani, aliyekuwa the best alikuwa ni nyoka. Kwenye hili pambano, natakani niwatieni moyo tunapoendelea na hili pambano, shetani atumii vitu vidhaifu kwa ajili ya kushindana na hili pambano. Anatafuta watu werevu. Kabla sijasahau nikutie moyo. Kabla sijasahau nikutie moyo. Ukishajisikia mahali popote wewe ni maarufu maarufu, kaa mkao. Maana shetani atumii vitu vidhaifu dhaifu. Wanakwaya wenzangu, mnanielewa? Wachungaji wenzangu, mnanipata? Shetani atumii vitu vidhaifu. Maana yake ni hii: ukishasikia kwamba wewe mahali popote mambo yako yako vizuri na unatajwa tajwa, unahitaji maombi kuliko unavyodhani. Vinginevyo shetani anatumia vitu ambavyo ni the best kwenye hii vita. Yaani kama ni hapo kanisani, atatafuta the best. Kama ni kwenye kwaya, atatafuta the best. Mahali popote. Na ndio maana kama unafanya vitu kanisani na vinakubalika na vinakubalika, unahitaji maombi mno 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 mno, maana shetani umeingia kwenye dira, aidha utatumika kwa wema au kwa uovu. Chukua hilo katika pambano hili. Namba mbili, kwa haraka haraka hapo umesikia shetani aji na uongo wa moja kwa moja, aji na uongo mkavu. Aji na uongo mkavu. Ile ambacho anakifanya, anachukua neno la Mungu, alafu yeye anapindua, alafu anachomeka ya kwake humo ndani. Na ndio maana hapo itabidi ukae mkao wa kutulia vizuri kwenye ile pambano. Ndio maana unaona anapoanza anasema, na unasikia anasema kwamba unasikia, na unajua ana maneno ya kuvutavuta, yani anakuhuku vizuri ujae. Anamwambia kwamba, akamwambia mwanamke ati, alafu mwandishi anaweka alama ya mshangao, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda yote ya mti wa bustani. Unajua picha ambayo anachora nini? Anawacholea picha hawa kwamba Mungu ni katili, kama hataki mle, maana yake si anataka mfe. Kwamba hati msile matunda yote ya mti wa bustani. Alafu huyu mwanamke naye ni jasiri. Unajua ninyi mnacheza cheza na akina mama hawa. Akina mama tuwaombeeni, wana ujasiri wa pekee sana. Maana hao wanawake, mwanamke huyu akaanza kupiga stori na nyoka. Unafikiri ni mtu wa kawaida? Na mawazoni mwake akasema, nataka sasa nimkate shetani gombo.
Amuelewe Mungu. Yaani wewe unaweza kupiga shetani ngoma. Unasikia mama anapoanza anasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti yote kwa nini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Hivi mnasikia hiyo kauli hiyo? Hamjaisikia. Nirudia. Maana hapo nataka nimsomee kauli, alafu baadaye sasa turudishe kwenye pambano. Maana wengine katika hili pambano kuu wanafikiri ni kitu tu cha mzamzaa, na hata wengine hawalionei uzito wake. Sikiliza, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msifanye nini? Hivi mnasikia hapo mwanamke anapoanza kuasi, Mungu amesema msi wala msi, ameshajitoa. Yaani huo ujumbe, maana Mungu amesema tu, yeye amesha exclude. Mungu amesema msi, sio tusi. Na hapa ndipo palipo na kiini. Na hapo itabidi mkae mtulie vizuri. Msi sio tusi. Mungu amesema msiale wala msiaguse. Ameshatoka kwenye kila ambacho Mungu amekisema. Kwani Mungu alisemaje? Nisome kwanza hilo fungu, alafu kwa sababu kengele imegonga, kesho mnaanzia hapo. Nisome kwanza kila ambacho Mungu alikisema, alafu uone mwanamke sasa ambacho anakisema, baadaye kesho tutaendelea na hapo. Uone pambano kuu lilivyo halisi, zito, kubwa, linahitaji dhamira ya dhati kushughulikia. Mwanzo 2, tunarudi kwenye kauli ya Mungu. Mwanzo 2 fungu la 16 na fungu la 17. Nasema Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila bustanini waweza kula, walakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utafanya nini? Amesema kwamba usile. Ila mwanamke anasema, amesema msi. Hiyo kauli tutaiona kesho, ndipo mtaona pambano lilivyo. Maswali kwa dakika ambazo zimebaki, maswali, maswali, maswali. Nyongeza. Nataka kutia moyo kwamba nimekuwa mwalimu ninayefundisha bila maswali. Afadhali mtie moyo. Haya, karibu. Mike ikimfikia itakuwa vizuri sana.
Labda mimi nitakuwa na nyongeza ambayo labda naweza kuja kuiongezea kesho. Shetani anapoongea na mwanamke anawauliza, ndivyo alivyosema Mungu msi. Wakati aliyekuwa katika mti alikuwa ni mtu mmoja, ila anazungumza kauli ya wingi, kwa maana ya kwamba kwa haraka haraka anamaanisha ya kwamba wewe utakapokula lazima na wapili, kwamba hili halikuhusu mwenyewe. Ndio maana Hawa anajua yuko peke yake bustanini, no, kwenye mti, ila anasema Mungu amesema msi.
Bado ananukuu kauli ya wingi. Ndio maana ilikuwa rahisi kwake yeye kula, maana shetani hakumwambia kwamba sasa chukua umpelekee na mme wako. Ina maana tunajifunza kitu kwamba hakuna mtu anayeweza kutenda dhambi peke yake akabaki mwenyewe. Kuna nguvu ya ushawishi ambayo ataenda pia kumshirikisha na mtu mwingine, na ndivyo ambavyo inavyoendelea kusambaa dhambi moja toka kwa mtu mwingine kwenda kwa mtu mwingine na kuathiri jamii kubwa ya watu. Asante Pastor.
Barikiwe sana kwa hiyo nyongeza. Ninaamini kwamba hili pambano ni pambano halisi, na tukapoendelea kesho ndio mtakuja kuiona, maana wengine wanaiona kama hadithi, lakini kesho mtaiona pambano halisi. Mungu atubariki. Kwa jina la Kristo, amina. Simame tuombe, tupishe kipindi kingine. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tupo katika pambano na ni lazima kuchagua. Tubariki, tuongoze, tusaidie katika yote, lakini mwisho wa yote tukafanye maamuzi sahihi kuwa upande unaoshinda. Tubariki kwa vipindi vinavyofuata kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana bariki, tukutane kesho kwenye kipindi hiki tena kwa neema ya Mungu.